82 anaendelea kuwashangaza wengi na wakazi wa mji huo wa Diani, kaunti ya Kwale, kwa namna amekuwa akifagia na kuokota taka katika mitaa ya mji huo kila siku kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Baadhi ya wakazi wakidhani kuwa yeye ni jasusi wa FBI au mwenye akili tahira. Ila Detlev Janthur ambaye amehudumu kama mwanamazingira katika taifa lake ambako pia ameshinda tuzo kadhaa, anasema kuwa yeye ni mtu anayependa kuona mazingira safi. Hata hivyo, la kushangaza ni kuwa Detlev hapendi kufua akitumia sabuni na pia kuoga kwake hatumii sabuni. Tobias Chanji alikutana na Detlev katika shughuli zake za kila siku na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kutokea barabara kuu hadi vichochoro, Detlev Jantha anaonekana na ala zake za kazi. Japo umri wake mzee na afya yake inaendelea kudidimia kulingana na jinsi anachechemea, mzungu huyu mwenye umri wa miaka 82 anapania kuwa na mazingira safi. Amejitolea kusafisha baadhi ya miji ya Diani kila siku kwa miaka 10 sasa. Anasema kuwa jamaa walidhani yeye ni jasusi wa FBI, huku wengine wakiekea walakin akili zake.
Muda mrefu tu ulivyomuonea mpaka saa hii, anamuona mzee anazunguka zunguka, si hapa peke yake, anazunguka mpaka huku, anarudi, anasaidia huku, anaokota okota makaratasi.
Lakini kwa ile sisi tulikuwa nafikiria pengine ni mwenda wazimu.
Mi huwa naona yuko timamu, pengine sababu niliona ni baba mzee hivi, sasa pengine yuwafanya mazoezi hivi.
Everybody is saying, this Mzungu, we must be working with the FBI, who is crazy.
Detlev aliwasili humu nchini kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2009, makao yake akiwa mji wa Mtwapa, kaunti ya Kilifi, na kisha Diani Kwale baada ya miaka 3. Katika mji wa Mtwapa hakujihusisha na usafi.
But I found it wasn't necessary to step in the Ukunda area because I found it pretty, pretty rough at the time. And